Hello, mambo vipi? Hii ni Bongo Flix kutoka The Eagle Empire. Mimi mtafsiri wako wa leo ninaitwa Hami Abud. Kwenye peji yangu ya Instagram utanipata kama Hami Abud. So leo nina kitu kizuri ambacho kimekimbiza sana ndani ya mwaka huu wa 2025. Basi je, unakijua? Kinaitwa Sweet Dija. Twende tukakisikilize, utakielewa ndani ya muda mfupi kutokana na mimi uelevu wangu. Karibu.
I don't go like for like this. See you like this. My body, my blood, they vex. You dey mad? I don't understand. Who tell you say I be ashawo? Okay, I dey mad. I know say I dey mad. But oh, one or two. I know say I dey mad, but go do one or two. I beg now. Go, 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 go.
Movie yetu inaanza, tunamuona mshikaji akiwa amekaa kwenye kochi anachezea simu, lakini pia akiwepo bidada akiwa anamletea taarifa kwamba chakula kipo tayari. Basi mshikaji akamwambia anakuja. Mshikaji aliposogea mazingira ya mezani, anakuta chakula kama hakiko tayari. Mshikaji analalamika kinoma yani. Lakini bidada akajieleza akamwambia kwamba ndo anakiandaa. Basi bidada akaenda kuandaa chakula akajisogeza pale. Na alipokisogeza mshikaji anamtreat vibaya sana, anamlalamikia vitu hajaviweka sawa. Yaani maji ya kunawa alipaswa kupa upande huu, lakini mshikaji anasema ungenipa upande huu ingekuwa sawa. Basi bidada anapitia mateso anaonekana. Basi upande wa kule nje ile nyumba yetu ya kifahari tunamuona mlinzi, yani tunamuona mshikaji. Mshikaji akiwa anafanya zake mazoezi, lakini pale getini tunasikia hodi, mdada anapiga hodi, tena hodi akiwa amekasirika, akiwa na jazba ya kuwahi anapoelekea. Lakini yule mshikaji anamwambia kwamba niache mimi nafanya zangu mazoezi muda huu, na wewe unapigaje hodi hivyo? Basi mshikaji kuja kugeuka hivyo anakuta ni kama wanafahamiana vile, alafu mdada akamind kinoma yani. Baada ya mdada kuingia analalamika, anamwambia wewe inakuwaje mimi nagonga muda wote huu alafu unachukulia poa, utaikosa hii kazi. Basi yule bidada akaingia ndani. Baada ya kufika ndani, alipofika tu ndani yule mshikaji wetu alikuwa anachezea simu, bidada akamuita mpenzi wangu, inaonekana wale ni wapenzi. Basi pale wakapokeana kimahaba nini na nini, lakini yule bidada akiwa yuko chini amepiga magoti anamsikilizia yule mshikaji akiwa anakula bana. Na mdada ananyanyasika kinoma, nini hiyo inaniuma mimi mwenyewe kama hapa inaniuma sana. Lakini bana yule bidada akawa anamwambia kwa nini yuko hivi? Dada kwa nini yuko hivi? Huyo akamwambia hapana, usijali, huyu ni mbwa wangu. Yaani mshikaji anamuita yule demu mbwa wake. Mshikaji anamtreat vibaya sana. Basi bana yule mshikaji na demu akaendelea kula, akamuonyesha chakula vizuri, yani chakula kiko vizuri kabisa.
She did.
She's useful.
Mm-hmm.
It's really nice.
Yeah.
But I missed you so much.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. You should chill. Mm. You can have that. You can have some. Baby, you look so good.
Mm-hmm. Yeah, I mean, Maldives was perfect.
All right.
I enjoyed myself.
Mm.
I can't wait to go back there with you, of course.
Right. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Drink. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Basi bana upande wa pili wakaenda upande wa sebuleni, wakawa wamekaa. Yule bidada analalamika mshikaji anatakiwa muoe, ni mwaka sasa wako kwenye mahusiano na hajamuoa bana. Eh? Bidada analalamika anasema wazazi wake anataka aolewe. Eh? Bwana mshikaji akasema hamna shida, mimi nitakuoa. Lakini pia bidada akamuuliza kama huyu mfanyakazi unaona hakufai vipi, aondoke bana. Eh? Yeye mdada anaweza kumanage mambo yote pale nyumbani bana, aondoke. Lakini yule mshikaji akasema kwamba huyu bidada ameletwa na mama yangu na siwezi kumtoa, maana anamwambia mama yangu yeye yuko sawa tu, anaishi maisha mazuri, siku akichoka yeye atamwambia mama yangu ataondoka.
What responsibilities? Mm.
You mean that dog?
What?
Babe, why is he keeping her? I mean, divorce her or send her away.
Baby, you know I can't do that. I can't.
You see, I told you to get married to me earlier, but you said you were not ready. And now see, your mom had to force this burden on you. If you had married me, you won't have to marry your brother's widow.
Baby, we have talked about this several times. A lot is riding on this marriage, you know this. I can't just divorce her or send her away. She has to leave willingly. That's the only way I get to keep all of this.
Wakati wako sebuleni, Yule bidada bana alikuwa chumbani anaongea na rafiki yake. Akawa anamwambia rafiki yake mambo anayopitia hapo sio mazuri, yuko tayari kuachana na Peter. Huyo Peter hatumjui ni nani. Lakini yuko pale muda ule anaongea, mshikaji akawa ameingia alipokuwa sebuleni. Akawa anamwambia uchoki vitimbi vyote ambavyo nakufanyia. Bidada bana akawa amepoa tu. Hapo hapo simu ya mshikaji ikaita, kumbe ni mama yake anampigia. Mama yake akawa anamwambia kwamba kesho atakuja kumuona. Yule kaka bana mshikaji akasema hamna shida mama, kesho tutakusubiria. Baada ya hapo akamwambia bidada, ole wako kesho uoneshe kama hatuko sawa, onesha kama kila kitu kipo sawa. Bidada basi hakukasirika wala kufanya chochote, akasema poa tu. Basi bana bikaka yule mshikaji bana akatoka. Alivyotoka akaenda kuonana na rafiki yake anaitwa Jay. Alivyokuwa pale kwenye stori zao akawa anamuuliza, je, umerudi lini? Yeye akamwambia kwamba mimi nirudi siku moja ambao mpenzi wako alikuwa anarudi, tulikuwa kwenye ndege moja. Yaani siku ambao anabook ile ticket walikuwa pamoja na yule demu. Basi akawa anaweka kama kumueleza kwamba yule demu anamfahamu vizuri, yule demu wake sio mtu mzuri, lakini mshikaji akamwambia kama anamkati fulani hivi, achana na mambo yangu. Hapo hapo yule mshikaji akamwambiaje, vipi kuhusu mke wako, maana umeoa sasa ni mwaka na mke wako humtreat vizuri, yani mke wake hamjali vizuri, mke wake hatumjui ni nani lakini. Basi bwana yule mshikaji akawa amemcut off, akawa anamwambia achana na hayo mambo, hayakuhusu, wewe sio mshauri wa ndoa, huyajui maisha ya ndoa, wala hauna girlfriend wala hauna chochote kile kitu kinahusiana na mahusiano. Kwa hiyo achana na maisha yangu. Akaendelea kunywa nini.
Guy, I'm not a marriage counselor. I'm just telling you the truth as a friend.
Basi bana wakala vizuri pale, lakini mama akawa anaona kuna kitu hakiko sawa. Baada ya chakula pale, mama akaenda kuongea na mwanake Peter, akamwambiaje, mwanangu, kuna kitu unanificha hakiko sawa, unamtreat vibaya wewe Dija. Mshikaji akasema mama, namtreat vizuri, wewe mwenyewe pia si unaona namtreat vizuri kabisa Dija wangu yule, mke wangu kipenzi nampenda. Mshikaji ana act kinoma yani. Basi bana mama akawa amwambiaje, mimi nitaenda kuongea na Dija, atanieleza ukweli wote. Basi bana akatoka na Dija akaenda kuongea. Walivyoenda kuongea, akawa anamuuliza Dija, anamweka free, yani anamweka kuwa free, amwambie kila kitu. Dija akamwambiaje, kila kitu kipo sawa, ingali kwamba ananitreat mimi kama tajiri, inavyoonekana Dija hajatokea maisha ya kishua, Au sio? Basi bana Dija akamwambia kila kitu kipo sawa mama. Mama wakarudi pamoja kwenye nyumba. Pale walipofika tu pale nyumbani, mshikaji leo yuko juu inataka kudondoka. Maana nahisi kila kitu kitakuwa kimeshapasuka kule kama chungu yani. Mama akasema yeye anaondoka, na usisahau kwamba mama ameshapata kibwana na yeye. Yaani mama ana kitu cha kumlea pia. Basi bana akasema yeye anataka kwenda kwenye mambo ya massage, mambo mengine ya hotelini. Mama akaondoka. Baada ya kuondoka mama tu alivyoondoka, mshikaji akaenda kumtembezea kipigo yule demu ndani. Alivyotaka kumpiga demu akawa anakimbia, akawa anashuka kwenye ngazi, mara ghafla akaanguka. Baada ya kuanguka akapoteza fahamu. Fahamu ile yule mshikaji kamchukua kampeleka hospitalini.
Khadija.
Yuko pale hospitalini, madokta wanaendelea mambo mengine. Mshikaji saa ngapi simu yake haijaita? Yule mchumba wake anapiga bana. Anapiga anamwambia waonane. Mshikaji kamtelekeza pale, kawachia msala madokta, yeye kaondoka kaenda kuenjoy na demu wake. Jamaa anatisha sana. Jamaa muuaji kidogo kisu yani. Basi bidada akiwa amepumzika akapata njozi kwamba Peter anakuja anataka kumuua pale hospitalini. Lakini muda huo huo akawa ametoka kwenye ule mshtuko aliokuwa nao akarudi kwenye usawa wake. Basi
Are you okay? Doctor! Doctor!
dada baada ya kuamka anang'ang'ania kuondoka kwenda nyumbani. Manesi akawa anamwambia huwezi kuondoka hivi sasa maana bado hauko sawa na drip bado haijaisha. Maana yake inabidi usubiri iishe. Bidada akang'ang'ana kinoma yani. Lakini pia nesi akamwambiaje, bili yako bado haijalipiwa, je nani atalipa? Basi bana manesi wakajaribu kuwampigia yule mume wake ambaye ndo Peter. Peter haokoti simu. Piga sana mpaka mwanamke mwenyewe akapiga sana haokoti simu. Wakarudi wakamwambia mume wako haokoti simu, tunafanyeje? Basi bidada akafanya maamuzi ya kumpigia rafiki yake Karen. Baada ya kufika pale Karen wakafanya malipo yote na pia wakawa wameondoka. Walivyofika nyumbani pale wanamgongea mlinzi, mlinzi asikii. Mlinzi anasema nyie wauni mnataka nini hapa? Hapa ni nyumbani, hamwezi kuingia. Hapa ni kwangu. Mlinzi anajigamba kweli yani. Bidada akakasirika, Dija pale anatamani kuruka kupasuka. Basi bana, bidada alipokuwa amekasirika sana, yule bidada Karen akawa amemuita, koje, unanikumbuka mimi ni Karen? Akamwambia, oh madam, Ni nyinyi? Akamwambia ndiyo, mfungulie maana huyu ni madam. Basi bana kafungua pale kaomba msamaha. Bidada alimtia makonde yule Koji, akamtia makonde mlinzi, kamtia makonde, kampiga haswa yani. Afu bidada kaingia ndani kwa jazba, anatamani akutane na Peter amkate kate, maana akamtelekeza hospitali mwenyewe.
Dija. No, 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 not tell me that one. No, tell me that one. Peter!
Dija, please calm down.
Peter, don't tell me make I calm down. No, no do am.
Dija, calm down.
No, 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 no do that one at all.
I understand.
Eh?
You had a brush with
Basi bana bidada alivyoingia ndani anamtafuta mshikaji. Bidada Karen anamwambia, rafiki yangu tulia, usiwe na jazba kupitiliza, maana haya ndo maisha ambayo umeyazoea. Karen haelewi, Karen ni muda huu hatumuelewe, maana amebadilika kabisa, maana sijui kama je ni kwamba ana hasira za kuachwa hospitalini au kuna kingine. Basi na bidada kapanda juu, kakasirika, kavuruga vitu, katupatupa nguo, analalamika kinoma yani. Mwisho akapitiwa na usingizi bana, akawa amepumzika. Basi bana, tuna mara asubuhi tunamuona bikaka pale, tunamuona mshikaji karudi. Kafika getini anamgongea mlinzi, mlinzi bado ana mambo yake kidogo. Basi kulikuwepo na kademu bana kako pale, mlinzi anaonekana pia na yeye alileta kademu, kademu akaelewi, mwisho kademu kakaondoka. Basi kaenda kumfungulia bosi, bosi anamuuliza kwa nini ulikuwa ufungui kwa muda kwa wakati? Koja akamwambia kwamba kuna kitu ambacho ilikuwa kipo sawa bosi. Akawa amemuelewa, akawa ameondoka. Bosi kaingia ndani, kuingia ndani haelewi, kufika chumbani hapaeleweki, pamevurugika, yani hapatamaniki mle ndani. Basi bana bidada kasinzia pale, kamwamsha kawaida hajasikia, kamtandika kofi bidada. Bidada baada ya kuinuka akalalamika, akalalamika kinoma, alafu akainuka anataka kumtia la pili, bidada akamtia makofi papa, makofi kadhaa pale. Mkaka akashangaa akasema, kweli bidada unanipiga? Unanipiga ukiwa kwangu? Bidada akamchukua mshikaji kamrusha kitandani, kampiga kale, ndio kuja kusikia zile ngumi, akaja yule rafiki yake na Dija. Basi bana akawaamua pale, kaka hana hamu pale, yuko hoi kinoma, yani haelewi wala asikiki kwa namna yoyote ile. Basi bana bidada akawa ameondoka kashuka chini, yule bikaka amebaki yule mshikaji kule juu. Kaka yule mshikaji kabaki juu, kakusanya nguo zote za Dija na anasema kwamba Dija muhitaji tena kwenye nyumba yake. Basi bana bidada kushuka kule chini kaenda kwa Kojo mlinzi yule, kamwambia mfatie kiboko, yani zile fimbo za kupigia punda bwana. Basi bana mshikaji kachukua kule juu begi la Dija analishusha chini ili Dija aondoke. Alipofika akamwambia Dija, ondoka kwangu, sikutaki tena kwenye maisha yangu, unanipiga nikiwa kwangu, unanitaka kunitawala nikiwa ndani ya nyumba yangu. Akasema sikutaki tena. Dija akamwambia wewe unijui wewe. Basi Kojo na yeye akawa amefika, kamkabidhi alichotumwa. Mshikaji alichezea vitasa, alipigika kinoma. Mshikaji kapigika mpaka akaambiwa hivi, hilo begi rudisha juu. Mshikaji kalibeba kinyonge kalirudisha juu. Toka hiyo siku mshikaji kaanza kuwa kama mwanamke, kufanya kazi zote. Dija kabadilika kinoma, yani hatumuelewi. Basi bana Peter akaingia chumbani akaanza kuwaza, mbona yule mwanamke Dija amebadilika sana, amekuwa na uwezo gani wa kuweza kunitumikisha mimi na kuweza kunipiga? Jamani, mshikaji anafanya kazi, namuona anajituma sana, akiosha hata vyombo anaambiwa havijatakata. Mshikaji ana stress sana. Hapo hapo Karen akawa ameingia chumbani akawa amwambiaje, haya mambo mimi naona hayako sawa, kuna kitu hakipo sawa hapa. Dija atakuwa amepata snap, yani kuna mental snap atakuwa ameipata Dija. Basi Peter akawa ameshtuka akasema mental snap, mental snap ni nini? Basi Dija akawa amemuelezea mental snap ni nini na akawa anawaza kwamba walisolve vipi huyu ili waende hospitali kujua wanaweza kulisolve vipi. Basi bana Karen akawa ametoa wazo apewe namba ya mama yake Peter aweze kumpigia, maana ndo mtu ambaye anaweza akawa anamsikiliza. Basi bana akawa amempa, akaenda kuongea naye. Alivyoongea naye akamwalika yule mama aje pale nyumbani. Sasa mama upande wa nje Kojo yuko na kiredio, yani yule mlinzi anasikiliza mziki kwa feeling kubwa sana bana. Alipokuwa anasikiliza mziki, yule bidada mchumba wake na Peter wa nyuma yule akawa amekuja anagonga. Basi bana Peter mwishoni akawa amemsikiliza. Alivyoenda akawa anamwambia ondoka, hutaki kuwa hapa na sheria za hapa ndani hazikuruhusu kuwepo sasa hivi. Ondoka. Bidada akawa amletea noma noma kweli yani Kojo. Akiwa pale mshikaji mara katoka, yule demu katoka anajibebisha, nasemaje, baby afadhali umetoka, maana huyu mlinzi hataki kuwa hapa, anapaswa kuondoka, ananitreat mimi vibaya, ananichukulia vibaya vibaya, yani aniheshimu. Peter akamwambia wewe ondoka, mke wangu atakuja. Demu akasema Mke wako? Mke wako gani? Akamwambia wewe achana na hayo mambo, ondoka. Mke wangu akitoka hapa, yani FFU. Hey, chokoza uone. Ndicho alichokuwa anakimaanisha. Muda bana kufika, FFU akawa amefika. Bidada amefura kinoma yani. Yule baada ya kufika pale akawa anamuuliza we nani huyu dada? Akamwambia we tulia hapo hapo, ondoka hapa. Bidada anazingua zingua, kapewa viboko, kapigwa kapigika, mpaka akawa anaambiwa apande geti kwa hamna kufunguliwa geti, ni kupanda. Yaani ni noma balaa. Bidada anapanda geti alipandiki, Kojo anamfungulia vifunguki. Kojo akawekwa kwanza pembeni, akaambiwa we kaa kushoto usifungulie, aruke hapa. Basi bidada alipiga alipigika, mwishoni akawa ameondoka. Basi Kojo naye ikawa zamu yake, kapigika kinoma yani. Baada ya pale Kojo kupigika, kapigika mshikaji Peter, kapigika kwenye kumpiga bana. Mama yake Peter akawa amefika. Tusisahau kwamba alipigiwa simu pamoja na Kale. Kwa bana yule mama alipofika akamuuliza shida gani hapa ipo, mbona umebadilika? Bidada FFU Dija akawa amegeuza. Basi bana yule mama baada ya kufika pale nyumbani akawa anamuuliza Dija, mbona umebadilika sana? Dija akawa anamshangaa anamwambia wewe, mimi kubadilika kwangu kwa sababu umemzaa wewe mtoto mpumbafu. Mama akamwambia mimi sijazaa mtoto mpumbafu, mbona na mtoto mwerevu tu. Akamwambia ni mpumbafu kwa sababu mimi amenitia heka heka za dunia. Yaani jamaa alikuwa anamtesa yule demu vibaya sana. Kwa hiyo yule demu ndo anachomueleza pale yule mama kwamba alikuwa anamtreat vibaya sana. Lakini kwenye kumsikiliza yule mama akawa amegundua kweli huyu Karen alichokusema yuko sahihi. Yaani huyu atakuwa kweli ana mental snap. Basi ikabidi yule mama abadilishe mada na kuanza kumbembeleza arudi hospitalini akafanyiwe vipimo, yani check up kwa mara nyingine. Basi dada Dija akawa anamwambiaje, mbona hiyo siku mimi daktari aliniangalia vizuri na akaniangalia chini ya macho akaona damu, kila kitu kiko sawa, na akasema mimi sina chochote kile ambacho kinanisumbua. Akamwambia hapana mwanangu, mimi naona kuna kitu hakipo sawa. Kwa hiyo ninaomba twende hospitalini tukaangalie nini hakipo sawa. Basi bwana akambembeleza mpaka Dija akakubali. Dija alipokubali bwana kwenda hospitalini, kesho yake baada ya kwenda hospitalini ikabidi waanze kuongea na dokta. Dokta alipofanya check up zote akagundua kwamba hawana shida yoyote. Akawa amemwambia mimi, yani huyu hana shida yoyote ile. Basi bidada akawa amemwambiaje, mnasikia? Dokta amesema mimi sina shida yoyote ile, maana yake mimi sina ugonjwa wote ile ambao mnahisi mimi ninao. Bidada akawa amekasirika ameondoka. Peter alipobaki pale na mama yake wakawa wanajiuliza, hana ugonjwa wowote dokta, uko sahihi kwa umefanya vipimo vizuri? Akasema ndio, hana ugonjwa wote, ubongo wake uko sawa, akili yake iko sawa, kila kitu kiko sawa. Lakini Peter akakumbuka yule dada aliwahi kusema, ambaye dada rafiki yake Karen aliwahi kusema kwamba atakuwa ana hiyo nanili snap. Basi bana akamwambia dokta atakuwa na snap yule. Dokta akasema oh, snap. Snap ndio inawezekana, na ile snap inasababishwa na kuwa na stress zilizopitiliza, yani msongo wa mawazo na uliokosa amani pia. Basi bana yule mama akaanza kumlalamikia mtoto wake na kuanza kumwambia, unaona mwanangu, nilikwambia mtreat vizuri Dija, umemtreat vibaya mpaka sasa ona ambayo tunayapitia, tunateseka, tunahangaika na hatuelewi tunafanya nini sasa. Basi wakabidi wamuulize dokta kwamba wanaweza kufanya nini ili kila kitu kiende sawa, wanaweza kulisolve vipi hilo swala. Basi bana yule mwanamama akawa amemwambiaje dokta, mimi nina rafiki yangu anahusika na mambo ya akili, anaweza kuwasaidia. Akawapa business card, wakawa wamerudi nyumbani. Baada ya kurudi siku nyingine iliyofuatia, tunamwona bidada akiwa ndani akiwa anajiremba vizuri, anachana zake nywele. Mama akawa amefika, akawa anaanza kuongea na kumwambia kwamba amependeza sana, akiwa mrembo zaidi. Akawa amemwambia kwamba kuna mgeni wanahitaji waonane naye aweze kuongea naye. Mara Peter naye pia akawa ameingia, akawa amemwambia mama yake kwamba dokta amefika. Bidada akauliza, dokta wa kazi gani? Kuna nini ambacho dokta anatakiwa kufanya humu ndani? Kuna mtu anaumwa? Mama akamwambia hapana, dokta tumemleta kwa ajili yako, anahusika na saikolojia na tunataka kuangalia mfumo wako wa akili, huenda utakuwa haupo sawa. Bidada akalalamika kinoma, yani kalalamika mpaka akakasirika. Basi mama akamwambia mimi nakupenda sana mwanangu, na wewe kama unanipenda pia naomba basi ukaongee kwa ajili yangu. Bidada basi kwa kuwa anamkubali sana yule mama, akawa ameona bora akaongee naye. Aliposhuka kule chini kwenda kuongea na dokta, anamwangalia vibaya dokta na kama anamtisha fulani hivi, lakini dokta alishazoea wale wagonjwa bana. Kwa hiyo dokta hata haogopi, akawa ameongea naye vizuri, akawa amemuuliza anaitwa nani, anafanya mambo gani mengine, aliwahi kuishi maisha gani. Yaani akampa story nzima kwamba aliwahi kuishi na mjomba wake na maisha aliyokuwa anayapitia yalivyokuwa mabaya, kwa msaada akawa amekuja kwa huyu mama akawa amemwezesha, lakini mtoto aliyomwezesha akawa amemtreat kama vile ambavyo tuliweza kuona alivyokuwa anamtreat. Dokta akawa amesema Pole sana. Basi bidada akawa analia kinoma, yani mpaka mama akasirika. Mama akaanza kumlaumu tena kijana wake, mambo uliyofanya unayaona vipi na vipi. Bidada alipomaliza kuelezea akawa ameondoka, akamwambia asante nini, akawa ameondoka. Basi bidada alipoondoka akabaki mama na mtoto wake wanalaumiana. Mtoto akawa amesema basi mnisamee, nijue basi hili nalifanyaje. Daktari akawa amesema namna ya kulisolve hili unatakiwa umtreat vizuri vizuri zaidi mke wako, yaani muoneshe upendo wa hali ya juu, ndio ambacho kinaweza kumsaidia kumrudisha kwenye usawa wa akili yake. Basi bana, mshikaji wetu bana, hiyo siku bidada amejiandaa vizuri, anatoka akamfuata nje, akamwambiaje, unaonaje kama leo tukipata dina? Bidada akamwangalia akacheka sana, akamwambia dina? Mimi na wewe toka lini tumeweza kupata dina? Bidada akashangaa, lakini pia bidada akawa ameondoka zake. Basi kaka karudi ndani, akawa anawaza, anajutia aliyokuwa anayafanya, akawaza mambo mengi sana, yani akajutia kinoma, anajutia kufanya mambo yote yale. Basi akaanza kufanya mambo mema, mambo mazuri, anamtreat vizuri yule bidada. Yule bidada akawa anaona kama kuna tofauti kwa umbali fulani hivi. Yule mama aliondoka na yeye pia, wakabaki pale Peter na mke wake. Siku moja bana, Karen kaja. Karen alipokuja, alivyoingia tu hivi, we FF akatoka nje. Alipotoka nje akamwambia stop hapo hapo, hamna kuingia humu ndani. Wewe sio rafiki mwema. Kwa nini ulimpigia mama kumwambia aje? Wewe akamwambia mimi nilikuwa nakusaidia wewe. Wewe haupo sawa. Mimi ni rafiki yako na ninakupenda. Akamwambia hapana, mimi rafiki huo siujui. Bidada pale Karen akawa amefukuzwa kama mbwa, akawa ameondoka. Bidada alipokule rudi ndani, mshikaji anazidi kumtreat vizuri, anazidi kumweka sawa mpaka kiasi cha kwamba bidada akaona mshikaji kaanza kuwa sawa, anamletea zawadi, anamfanyeje, anampikia vizuri, anamuendo hivyo. Basi yule bidada siku moja akachukua simu pamoja na kadi kaviweka jikoni. Alivyoviacha mshikaji kaja akavikuta, akavichukua, akafly kidogo, akaanza kwenda kazini. Alivyoenda kazini siku ya kwanza tu akatuma maua na kibarua. Dada alivyokisoma akakiangalia, akasmile kwa mbali afu akakausha. Basi bana, muda huo alivyorudi tena yule mkaka, yule mshikaji wetu Peter, alivyoingia ndani akamkuta mke wake yupo chumbani ameketi, akamwambia naweza kuingia? Yule akamwambia wewe unaweza kuingia maana hiki si chumba chako. Yule kaka akasema hapana, hiki ni chumba chetu na wewe ndio upo, kwa hiyo wewe unaweza kuniruhusu. Dada akamsema hamna shida, Tija hana shida bana. Sasa hivi anapoelekea akamwambia kwamba mshikaji aingie. Mshikaji baada ya kuingia akabeba mzigo, kitu kizuri, akampa kama zawadi. Ya kumpa zawadi akamuuliza leo unatamani kula nini? Akamwambia mimi chochote utachopika nitafanyaje? Nitakula. Basi mshikaji kashuka chini kaandaa chakula vizuri, kaweka sehemu ya kupata chakula, bidada kaitwa chini kupata chakula, kakitenga vizuri. Mshikaji akamuuliza, je, nikionje kwanza? Bidada akamwambia usikionje, nitakula tu. Bidada akala, yani upendo ukatamalaki. Akampigia rafiki yake akamwambia kwamba kila kitu kipo sawa na leo atakuwa na movie night, kwa hiyo wanaweza kuja kuangalia movie pamoja. Lakini muda huo wakiwa wamevalia mavazi fulani ya sex, yani wako vizuri, inaonekana ugomvi wao ulishaisha kabisa, wanapendana sana, na movie yetu ikawa imefikia mwisho. Yani movie yetu ndio imeisha. Ukitaka full vizuri unaweza kuipata kwenye account ya Maurice Sam TV. Hapo ndo utaipata kabisa original, ambayo itakuwa tofauti na mimi ambayo nimekupa kwa ndani ya dakika chache. Nenda kaifate kwa undani zaidi. Lakini pia usisahau, baada ya hii nina kitu kizuri kwa ajili yako wewe. Njoo, ijali inafurahisha na bonge la movie, njooni, karibuni sana. Basi karibuni sana. Mimi naitwa Hami, ambao nimeweza kuwapa nafasi hii ya kuielewa movie ndani ya muda mfupi. Akaunti zangu za Instagram unaweza kunipata kwa Hami Abud, na usisahau kutufollow The Eagle Empire TV. Chaneli hii inapatikana hapa hapa ulipoweza kuniona, utaniona tena, na hivi karibuni lilivyoisha ile, nina jambo lenu nzuri zaidi ambalo litabamba zaidi. Karibuni sana.